Mahakama ya Maralal imeamuru polisi kuendelea kumzuilia raia mmoja wa kigeni Ulrich Karl Hein kwa muda wa siku 14 ili kukamilisha utaftaji wa ushahidi zaidi dhidi yake ya kuwalawiti watoto kadhaa wa kiume walio kati ya umri wa miaka 13 hadi miaka 16. Sasa Lois Wangui atupe taarifa hiyo ya huzuni.
Mshukiwa Ulrich Karl Hein alikamatwa Jumapili baada ya kugunduliwa akibaka watoto wavulana, huku wanne kati yao wakizuiliwa na polisi kama mashahidi dhidi ya raia huyo wa Ujerumani. Kulingana na ujasusi wa DCI, mshukiwa huyo alikuwa akiwakabidhi vishawishi watoto wavulana nyumbani kwake kuwabaka, huku akirekodi video kabla ya kuuza video hizo ughaibuni. Ila kupitia fununu kutoka Interpol, DCI walimsaka na kumkamata katika kijiji cha Yare, eneo la Maralal. Akisikiliza kutajwa kwa kesi hiyo, hakimu mkuu wa Maralal Victor Asio alisema upande wa mashtaka umethibitisha umuhimu wa kumzuilia mshukiwa Ulrich Karl Hein, ikiwa ni pamoja na hatari ya yeye kutoroka nchini. Ila si mara ya kwanza kwa raia huyo wa Ujerumani kukamatwa akiwadhulumu watoto wavulana nchini. Katika mwaka wa 2008 mshukiwa huyo alikamatwa kwa makosa kama ya sasa, kuwabaka watoto watatu wavulana wa miaka 13. Wakati huo aliishi katika kaunti ya Kiambu. Hata baada ya ushahidi wa kutosha dhidi ya Ulrich Karl Hein aliepuka kifungo, na sasa kwa mara ya pili taifa litakuwa linafuatilia kwa karibu kujua hatma, safari hii ikielekeza hulka zake kaunti ya Samburu kuwabaka watoto wavulana wanne kutoka Maralal. Lois Wangui, NTV.